Jesus! Jesus!
Yesu!
Mwenyekiti, mwenyekiti. Mwenyekiti. Mwenyekiti, mwenyekiti.
Ndio, karibu.
Mwenyekiti.
Karibu.
Nakuomba pamoja.
Karibu bwana, karibu.
Nakuomba, asante, asante. Nakuomba moja mwenyekiti.
Yesu! Hali bwana.
Asante kwema.
Eh.
Na shida mwenyekiti.
Una shida? Ah, twende tukakae pale nyuma.
Asante.
Eh. Ngoja kwa nichukue viti humu ndani. Tutakaa pale nje tuongee.
Ah, basi. Ah, sawa, haina shida. Mimi nakupa pesa.
Haya haya.
Mwenyekiti, mimi nina shida.
Ndio.
Nimefika kwako mwenyekiti, nina shida. Mwenyekiti, mke wangu ananyanyasa sana.
Yesu!
Ananyanyasa sana sana sana.
Anakunyanyasa kivipi?
Yaani mke wangu akikaa jikoni anaongea na simu na wanaume. Alafu nikimuuliza anasema eti anaongea na ndugu zake. Kwani mwenyekiti, hiyo kweli sawa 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 kweli?
Ah, lakini unaweza kukuta kweli anaongea na ndugu zake.
Hapana mwenyekiti. Anaweka loudspeaker nasikia sauti kabisa ya wanaume. Ah, mwenyekiti haipo sawa. Hiyo mwenyekiti haipo sawa.
Alafu unajua hapa mtaani kwetu hapa sasa hivi hilo tatizo la wanaume kunyanyaswa na wake zao limekuwa ni kubwa. Hizi kesi nimepokea nyingi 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 nyingi, hizi kesi napokea. Na hapa mtaani yani saizi hao wanawake inaonekana wananyanyasa sana wanaume. Bwana, ili tatizo mimi nasema limekuwa kubwa na mimi kama mwenyekiti inabidi nilivalie njuga. Yesu!
Na ndio maana mimi nimekuja kwa mwenyekiti hapa ili unisaidie. Nifanye nini mwananchi wako kupitia hili jambo? Nimevumilia, nimeshindwa. Nimechoka.
Sasa wewe lengo lako nini? Muache mke wako au uje tusuluhishe au tufanyeje?
Mke wangu bado nampenda.
Kubwa anaongea na simu mbele yako, anaongea na wanaume wake.
Anaongea na simu mbele yangu mimi. Alafu anaweka loudspeaker, anasema anaongea na ndugu zake. Inawezekana kitu kama hicho mwenyekiti, kati anaweka loudspeaker nasikia kabisa sauti ya mwanaume.
Lakini ilibidi uje na mke wako.
Mwenyekiti, mimi mke wangu namuogopa atanipiga.
Mke wako tena kupiga?
Anaongea na simu, nikimuuliza tu ananishika roba. Sasa mwenyekiti, kweli hapo kuna amani kweli hapo?
Yesu!
Lakini kumwacha siwezi kumwacha, nampenda mke wangu.
Lakini ndugu yangu, mimi naweza nikasema kitu. Huu mtaa wangu wanaume wananyanyaswa na wake zao. Na saizi kauli mbiu wanasema kabisa, huu ni mwaka wetu. Huu ni msimu wetu. Kwa hiyo tuache tuwanyanyase. Wanasema tusubiri msimu ujao ndipo wao sasa, kama sisi tuta uwezo wa kupita juu huko ndio sisi tutakuwa juu, lakini saizi wako juu wanawake. Mimi nasema hivi, sio wewe tu, mimi mwenyewe nanyanyasika nyumbani. Yaani mimi mwenyewe nanyanyasika kijinsia. Yaani mimi mwenyewe nabakwa.
Kwani mwenyekiti unabakwa?
Mimi nabakwa.
Kama mwenyekiti wanakupididi hapo kuna msaada kweli hapo? Ah, hapo mwenyekiti hamna msaada tena hapo. Ngoja nifanye mpango mwingine, niende mbele sasa. Kama mwenyekiti wanakupididi hapo kuna msaada hapo mwenyekiti, bora niondoke mwenyekiti.
Ah, we tulia, tulia.
Sasa mwenyekiti hapa nitafanya nini? Mwenyekiti mwenyewe hamna maana sasa hapo.
Hapo wote
Ah, mwenyekiti hapo hamna kitu hapo. Mbona niondoke?
hapa wote tunanyanyaswa.
Bora niondoke tu.
Bora tushauriane hapa, tujue nini cha kufanya.
Ila kweli.
Hapa tushauriane tu kwa sababu wewe unanyanyaswa, mimi nanyanyaswa.
Bora ni hatari. Bora ni hatari.
Eh? Sasa hivi wanawake wanasema sisi tuko juu. Sisi tupo zaidi yenu. Eh? Huu msimu wetu, subirini mwaka ujao. Wakipita tena wenyewe. Mtani mtakalika huko.
Eh, umamkaliki tena huko.
Mimi nimeenda hadi kwenye dawati la nini sijui la jinsia. Nimefika kule nimekuta wanawake. Nawaambia mimi nanyanyaswa, mimi nabakwa.
Wanakucheka.
Wanacheka. Mimi nimeshindwa, nimeamua kurudi. Mimi unajua unafahamu shughuli zangu ninazofanya. Mimi nabeba magunia Sodeko. Kwa hiyo ninapotoka Sodeko, ninapokuja hapa, ninapofika nyumbani nakuwa nimechoka. Mke wangu ananilazimisha tufanye mapenzi.
Yesu!
Na mimi nakuwa nimechoka hivi kila siku anataka raundi 4, raundi 5. Mimi mpaka home. Mimi nabakwa ndugu yangu.
Ah, mwenyekiti. Ah, mwenyekiti hapo. Hapo mwenyekiti hapo hamna msaada.
Nanyanyaswa.
Ah, hamna msaada hapo.
Hapo hamna msaada, bora tuendelee kumezea. Ila mimi nasema safari hii wakipita tena wao.
Na ndio maana wanaume wengi hawaendi kutoa malalamiko kule. Hawasikilizwi.
Tunadhalilishwa.
Eh, hawasikilizwi.
Tunabaki tunakufa na tai shingoni.
Bora tukae tu hivyo, watung'ate meno. Watu vyovyote vile watupige na nini na mziki. Tuvumilie tu hivyo.
Yaani wanaume tunanyanyaswa na hatusemi.
Mwenyekiti.
Tutasemea wapi kama huko tunaenda inashindikana?
Utasema wapi?
Tutasemea wapi?
Basi mwenyekiti, mimi nakusikiza mwenyekiti. Kama wewe umeongea basi mimi siwezi kukupinga mwenyekiti.
Basi tuvumilie tu.
Tuvumilie tu hivyo mwenyekiti.
Eh, tutafanya nini?
Hamna jinsi hapo.
Tukiongea tunachekwa.
Ah, tukae tu kimya. Jinsi tutafanya nini?
Hamna pa kusemea.
Eh, hamna pa kusemea. Hamna jinsi hapo. Tuvumilie tukae tu hivi. Utaenda kusema wapi? Nani atakusikiliza?
Hakuna kusikiliza.
Hakuna kusikiliza.
Yaani sasa wanawake wapo juu kwenye hizi ndoa.
Ila sasa tufanye kitu kimoja. Tuwe tunawataimu wenye wanapolala.
Tunafanyeje?
Unamwagia maji kitandani ya baridi.
Baba, umefuata nini kwa mwenyekiti? Toka asubuhi umetoka nyumbani, umeondokaje kwanza?
Nikuja kumpa pongezi mwenyekiti.
Kumpa pongezi?
Kweli amekuja kunipa pongezi.
Pongezi la nini?
Mwenyekiti ameshinda kwa kishindo, nikuja kumpa pongezi mwenyekiti mke wangu.
Nimeshasema twende nyumbani. Wewe toka asubuhi umetoka, wewe
Sasa mwenyekiti.
Ndio.
umefuata nini hapa?
Sasa mwenyekiti, mimi ndo mke wangu amenifuata mwenyekiti. Mimi ndo naenda.
Hapa hamna jibu tena, wewe nenda tu.
Mke wangu namfuata mwenyekiti.
Nenda tu.
Si unajua bwana kwa kishindo.
Bwana mimi nimepita kwa kishindo safari, sio mchezo.
Mke wangu mwenyekiti, tuongea mwenyekiti.
Tutaongea.
Mke
Nyumbani, nyumbani.
Shemeji, kwema?
wangu nampenda sana.
Hata kama sio kwema,
Kwema shemeji.
Twende mke wangu.
nyumbani.
Kwema lakini shemeji.
Hata kama sio kwema, wewe hayakuhusu.
Yaani tulikuwa tunazungumzia ndo haya haya. Tunanyanyaswa. Wanaume kweli lakini yeye na mimi inaonekana yeye imezidi. Afadhali ya mimi. Hata kama mimi nabakwa. Wanaume tunanyanyaswa, wanaume tunafanya nini?
We Runi. We Runi.
Ndio mke wangu.
Mbona kelele?
Hamna, tulikuwa tunabadilishana tu mawazo hapa na rafiki yangu kule.
Sasa muda wote unapiga kelele peke yako hapa. We ni wazimu au?
Hapana, tulikuwa tunabadilishana mawazo. Rafiki yangu sasa hivi ameondoka hapa.
Na nani na hivi viti au meza?
Nilikuwa na rafiki yangu hapa. Sasa hivi amekuja kuchukuliwa hapa, ameondoka na mke wake.
Alafu nimeongea, yani nimeongea na wewe asubuhi ya leo. Sasa unayarudia. Kwa nini unataka kuruka kichaa hivyo eti?
Hamna mke wangu. Wewe unajua tu mambo ya kubadilishana. Unajua mimi ni mwenyekiti hapa mtaani. Sasa kama ni mwenyekiti, matatizo ya kule ya huku yote yanakuja, mimi nasuluhisha.
Wenyekiti wako ofisini, ukiwa nyumbani ni nyumbani. Aya, naomba usimame hapo hapo ulipokuwepo hapo. Unipe mimi hela.
Mke wangu kama hela mimi sina. Hela ndio tukamalizane ndani huko. Hapa mbele ya watu.
We tena jiheshimu, naomba hela.
Sasa mke wangu mimi mheshimiwa hapo mke wangu.
Hao watu ndio wamenioa mimi.
Hawajakuwa. Lakini sasa tutakuwa tunatengeneza mazingira gani mke wangu?
Sasa nipe hela niende zangu sokoni. Usijikoleshe.
Mke wangu twende na tumalizie ndani.
Nipe hela, mimi hapa nina safari nataka niende sokoni. Nirudi tena ndani nikatafute nini? Mimi naomba hela niende sokoni.
Sawa, hela ipo ndani mke wangu, twende tumalizie ndani. Hela ipo ndani.
Kachukua wewe mwenyewe uniletee hapa. Upo?
Yale yale.
Yale yale ya kwapi yale yale?
Hamna.
Sasa chukua hela lete hapa.
Ngoja nichukue hela basi mke wangu. 500.
We tena ujiheshimu wewe mwanaume, umesikia? Tena 500 unipe mimi. Twende kwanza huko ndani tukamalizane.
Mke wangu, ngoja kwanza.
Twende ndani. Yesu! Twende ndani.